Abau an yamalluna walau anna ummana tulaqi alladhi yalqawna minna lamallati. Huu ni Abu Bakri Siddiq ananukulu mtunzi wa mashairi, anasema hao ni watu gani wameshindwa kutuchoka? Wameshindwa kufanya nini? Kutuchoka. Hata mama yetu ingelikuwa yeye ndio tunakuja sisi wote kwa huyu wingi na nini, angechoka. Wafikiria watu wanafika Madina, mtu anachagua chukua katika wanawake zetu, ilikuwa ni sheria kabla haijakatazwa, chukua mmoja katika wanawake, tugawane chumba, tufanye hivi. Hawa watu mnafikiri ni watu wa kawaida? Wallahi sio watu wa kawaida, ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhajirin ni watu wa Makka na Ansar ni watu wa Madina, na Ansar ni watu wa Madina. Na hawa watu kuna kundi lilitakaga kuja kuwatofautisha, eti mimi napendaga watu wa Madina, watu wa Makka. Kuna mtu alifanya hivyo, na kuna wengine wakaja kinyume chao, wakasifu watu wa Makka. Ili yani kila siku kuna watu wanawaza kuvunja hii sheria. Kuna mtu anaitwa Di'bal, kana nasraniyan min haythu diyana taghlibiyan min haythu alqabila, alikuwa mnaswara, akajipenyeza penyeza umo, akajichanganya kama jinsi mnajua, lakini alikuwa na mashairi makali sana. Mnajua alifanyaje? Anaingia akakaa, watu wakamzoea, akafanana kama na Waarabu wa Kiislamu. Siku moja alitoa maneno mpaka watu wakaanza, unajua kila siku wallahi, ukijificha katika dini uko mjanja, hautachukua muda, lazima watu watajua, lazima watu watajua. Alisema maneno, dhahabat quraishun bisamahati wanada wallu'mu tahta ma'i bil ansari fadau almakarima lastumu min ahliha wa khudhu masahikum bani najjar. Eti makureishi wote, yani watu wa Maka, walipeleka ukarimu wote na tabia nzuri, na mikosi ambayo iko duniani yote ilitokeaga aina anta ya ghula, mikosi iko kwa nani? Watu wa Madina. Sawa? Eti nyie watu wa Madina acheni kujisifu kwa ukarimu, chukueni vikoropesho vyenu, mfanye kazi zenu. Anawaambia, anazungumza. Lakini yote haya ni kutaka kuvunja dini. Lazima haya makundi mawili yote tukubali na tufuate nyayo zao. Mungu alisema hapa duniani makundi matatu tu. Yani sisi tufuate haya makundi mawili, sawa? Ndio Mwenyezi Mungu aturidhie. Hakuna ridha utapata kama hujafata hawa. Haiwezekani kama utakuwa Muislamu kulingana na kauli yako, na sisi tunakuona kama uko Muislamu, lakini kumbuka, wanadhul mawazin alqist liyaumi alqiyama, siku ya kiyama kuna mzani wa uhakika, ni uadilifu. Ulikuwa Muislamu hichi mbona ulifanya na kinakutoa katika dini, hichi mbona umefanya na kinakutoa. Mfano ushirikina, mnajua kama unamtoa mtu katika Uislamu. Jambo la pili linamtoa mtu katika Uislamu, antajala bainaka wa baina Allahi wasita, kuweka mediator baina ya wewe na Mungu. Hapa Mungu alishasema, hata mtume hakumwekaga. Kuna vitu viwili Mwenyezi Mungu hakumwekaga mtume katikati. Kawaida akiteremsha sheria anasemaga, kul ya ibadi alladhina asrafu, waambie waja wangu waliovuka mipaka kwa kuniasi. Anamwambia mtume watu waambie, lakini si katika kitabu chake, walaqad atainaka saba min almathani walquran alazim, nimekupeni saba min almathani. Mathani maana yake ni suratul Fatiha. Mnajua kwa nini inaitwa mathani? Liannaha tukarrar, kila fasi unaikariri kwenye swala, hakuna raka utasoma isipokuwa utaisoma. Sawa sawa, uisome kimya au uisome wazi, lakini utaisoma, ndio ikaitwa mathani kwa sababu tukarrar. Mwenyezi Mungu akasema nimekupa hiyo sura, kisha akamkataza mtume usithubutu, fala tamudanna ilaika ila ma mattana bihi azwa, usiweki macho yako, usithubutu kutazama katika mapambo ya dunia, nimekupa hiyo, inatosha. Ni ngao, ni tiba, ni ruqya, ni vyote. Lakini leo watu wanaweza, akienda kwa mtu anamfanyia ruqya. Wallahi kuna vyumba vya watu wanafungia mo watu, wallahi kuna vyumba vya watu wanafungia mo watu, na hapa kwa jina la Mungu mkiwasikia, wafateni maimamu kimya kimya, muwaulize, muulize. Kuna kijana mmoja tu kuona ananiambia, wallahi nilienda kwa ule jamaa anakaribisha, alafu kuna buji za rouge, special za rouge, alafu ukisogea kidogo kuna chumba cha operasio yake, kuna mtu mle. Ya akhi, maanteni ya ajabu. Nani alikwambia hayo yote? Nani alisema? Mimi nauliza, nani alisema? Na huyu hawa wapo sasa, wagusi usikie.
Wagusi na wanateteana kiukabila, wanateteana kwa maovu. Juu wengi tumekitwa na maovu. Maovu, mtu anaogopa nisije nikasema wakanisema na mimi yangu. Unazaa nje, unafanya uzinifu, unafanya nini, uchafu. Kwa hiyo unatetea au maswali ya pesa, hii kazi yetu itaharibika, ndio hayo ambayo yako kwetu. Tunatupa dini, tunakosa Uislamu kwa sababu ya mambo madogo madogo kama juu tu. Sisi wote tukisimama tukemee ili jambo halimo katika dini, linafanya halipo. Rwanda ndo Rwanda, hauwezi kufanya mambo kama hauwezi, kwa sababu uongozi wa Kiislamu utasimama, utakwambia tuambie ulivitoa wapi? Na ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Subhanallah. Lakini tizama jinsi nchi imejaa. Yaani mtu unasalishwa na mtu sio Muislamu, lakini unakwenda kwenye swala yake, sio Muislamu. Juu sheria inaonyesha kuwa hawa ni makohani, hawa ni washirikina, wanapandisha sala aje na ilhali sio Waislamu. Hili ni tatizo ambalo lipo. Kwa ndugu zangu Waislamu, waliopigana na Mtume wakamnusuru, hawa ndio ambao tutawaigiza. Je, walifanya? Kuna hadithi moja wanapenda kutoa, wanasema kuna maswahaba walikwenda Fasi, walivyofika Fasi wakaomba ugeni wakanyimwa. Thumma ludigha sayyiduhum, kisha kiongozi wa ilo kabila akaliwa na nge au nyoka. Ladghu inatokea kwenye nge au nyoka. Kisha maswahaba wakaitwa, kuna mtu ambaye raqib minkum anaweza akatoa akatufanyia ruqya akamponya huyu? Hii ndio dalili wanatoa. Maswahaba wakasema ndio. Maswahaba wakamsomea Suratul Fatiha akapona. Nasikia vizuri. Kisha wakaenda wakapewa mbuzi na nini, wakaenda kwa Mtume. Fateni dalili vizuri. Hii ndio dalili kubwa ambayo wanapandia. Fateni hii dalili vizuri. Wakafanya, kisha wakaenda kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume wakamuuliza ni haramu au ni halali? Mtume akamwambia fadribu li sahab, na mimi msiniache mnikatie kiwango. Nasikia ameruhusu. Swali, ile ilikuwa ni kazi au ni kitu kilipitia katika uhai wao mara moja? Na uulize, ilikuwa ni wadhifa? Nendeni sasa kule muone kama hakuna wasekretari. Nendeni 20,000 20,000 hivyo ishapandisha kwanza. Nendeni Buyenzi wapi kule, mikartie zote mnazijua, Kibenga, Kanyosha, Kinama, washafunza na vijana budogo budogo. Ndio maana mnasikia watu wengi wako wanajitokeza. Juu huyu hawamfanyi kitu, huyu hawamsemi, pakajitokeza ule mama wa Jabeli. Kwani huyu mama wakampiga vita, mbona na yeye anajisemea, mbona ule amumgusi? Kwa sababu ni Hashimi, ni Mkuraishi. Anasema tu benye ule mama anafanya na yeye anafanya mwenzake. Shida penye inakuja ni pale, sisi hatuna shida na haya, ni pale swala zetu zinapelekwa na wale sio Waislamu. Na mimi sio kwamba nimewakufurisha, sheria ndio inasema jamani, ambaye anafanya hichi amefanya ushirikina. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukinge na takfir, na hatuna wallahi, tunapenda jamul kalima, tukusanyike katika akida wahida, itikadi moja. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad, hawa maswahaba watahamalu dina, wao ndio walibeba hii dini. Waislamu, na wauliza, hakuna maswahaba walifia Afrika? Nendeni kule Alexandria mtaona msikiti Masri, mtaona Masjid wa Amr ibn al-As, alijenga Amr ibn al-As, sahaba wa Mtume, yuko hapa. Tizama Tunis kote walifika, ilikuwa ndio inaitwa Afrika ule wakati, walifika Afrika. Kilichowafanya wafike Afrika, Mtume alikuwa anawapa pesa, alikuwa anawapa mishahara. Wallahi ma ja'u illa linashri hadha din, walitoka huko ni kuja kututangazia hii dini. Walifika Europe, Mahispania, manini, ikawa ni dola Islamia. Walifika huko kote, walifika Mauturuki, manini, wakazagaza dini. Hawa ndo Mtume aliwaambia fikisheni hii dini. Hawa ndo wanatufikisha sisi kwa Mtume. Sisi hatukukutana na Mtume, reference zetu ni wale mwe. Sasa hii aya iliteremka aje? Tunataka tujue ilikuwa ni usiku au ni mchana, palikuwa nini iliteremke? Innal hasanati yudhhibna sayiat. Hii aya ni mtu alimbusu mwanamke, sawa? Mwenyezi Mungu akaishusha, akateremsha hii aya. Sasa kuna vitu sababu nuzul inaweza mtu alisema bana, mimi katika wanaitaga Neno linaweza likamgusi mwenye nalo, usisemagi vibaya, neno linaweza likakugusa. Innal balaa muwakkalun bilmantiqi, yani neno ukilisema vibaya usitashau, usijihisi kama kuna nuksi kuna nini. Ukilisema vibaya linaweza kuja jinsi umelisema. Kuna mtu alikwenda, Mtume alikwenda kumtembelea akakuta Mwarabu anaumwa homa kubwa sana, akamwambia la ba'sa tahurun insha Allah, utapata tiba insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Anamwombea dua, utapona. Ule jamaa kakaa akamtizama Mtume akamwambia, sikiliza, mimi nina homa ambayo hiyo tuziru alqubur, itanifikisha nitembelee makaburi. Nasikia vizuri, haitoniacha mimi, naona tu nitakufa. Mtume akamwambia naam, idhan, kama ni hivyo sawa. Kutoka Mtume akafika na kufa. Innal balaa muwakkalun bil mantiq. Mnanifuata vizuri? Mtume haya matokeo haya ya sisi, mtu unajiita unaona mimi tu wapi kweli, mimi niko kirofa cha masomo, utakuwa kirofa. Sio hivyo. Innal balaa muwakkalun bil mantiq. Mtume hakutaka hivyo. Kwa kile kitendo cha mtu kusema eh bana, mimi naona hii homa itanipeleka tuziru alqubur, alisema humman tafur, homa inanitoa joto kweli kweli, tuziru alqubur, itanipeleka mimi kwenda makaburini, yani itamfikisha atakufa tu. Mtume akamwambia kama umeona hivyo, idhan naam, idhan, yani ndio hivyo, akafa. Yani hapa tumejifunza nini? Usiseme vitu vibaya. Mimi naona hapa tu nishahomba, utaomba. Sio hivyo, utaomba. Lazima useme maneno tatafaal, inshallah hapa mimi nitapita. Jiamini, usithubutu hata siku moja kuona kuwa hautaweza kufikia katika malengo kupitia hili ambalo unalo. Amini, inshallah tafaidika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, nishaomba tu tayari. Unaomba kwa nini? Kwa sababu balaa Mtume hakututaka hivyo. Tafaal, fanya kitu chako, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, sababu zote mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu watukufu, haya yote tunayapata kwa ni wale yaliwatokea wakafika wanatunukulia, bana, haya yalinitokea mimi, haya yalifanya nini? Yalinitokea mimi, sasa nakunukulia na wewe. Maswahaba wao kwa wao walikuwa wananukuliana. Abu Huraira siku moja alitoa hadithi, wakamwambia wewe ulikuwaga wakati anabisema. Abu Huraira akamuonesha huyu Usama, ndo aliniambia. Nasikia ni alisema kila mwenye kibri atafufuliwa kama mdudu chungu siku ya mwisho. Mtu akamuuliza wewe ulikuwa wakati anabisema? Yani hadithi alikuwa hajawa Muislamu, lakini aliipokea. Akamwambia sasa wewe ulikuwa? Akamwambia akhbarani hadha, huyu aliniambia Usama. Naona jinsi walibeba dini, yani wanabeba dini mpaka wanatufikishia. Sasa mtu anataka hakuna cha maswahaba, twende wapi? Kwa hiyo wanakaluhu lana, walituletea hii dini sisi. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitoka, walituletea hii dini. Ndio maana wakati anakufa Mtume kila sahaba alitafarraku fil amsar, waliokwenda huku wakina Bilali wakahama. Kuna mtu anasema Bilali alihama juu ya ukabila, nani sema alikwenda? Sio yeye tu, na Waarabu akhaha, Waarabu wenye asili walitoka wakaenda kuzagaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahumul wasitatu bainana wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio nini wako kati yetu na Mtume, kwa sababu wanatufikishia communication inapita, kwa sababu hapa hakuna ufa, kwa sababu hawa wanatupa sisi. Mlitoa wapi? Mlitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falladhina yasubuna sahabata au yatanakasunahum yuriduna yahdimu alislama, wale ambao wanatukana maswahaba, wale ambao wanatukana maswahaba au kuwaminimize, nadhani ndio hivyo mkifaransa, kuwashusha, yatanakasun, mtu unamdharau sahaba, malengo yako ni kuharibu Uislamu, malengo yako ni kuharibu Uislamu. Hakuna viumbe bora baada al-anbiya wal mursalin kama masahaba ala al-umum. Hawa ndio viumbe bora, hawa ndio viumbe bora. Kwa hawa ambao wanataka, mnasikia malengo ni kuvunja Uislamu. Ukisha kataa maswahaba utakataa maneno ya Mtume. Hivi maswahaba si ndio walituambiaga tutawadhe hivi? Ha? Mungu alisemaje? Utaratibu uliokuwa na Mtume Muhammad baada ya Allah kuteremsha aya, anatuambia tutawadhe hivi, tutawadhe hivi. Haya, tumeishi hivi, tuvae vipi? Mungu anatuambia. Tutaoaje? Mungu alisemaje? Akamwambia Mtume fanya hivi, fanya hivi. Haya Yote kama hatukuambiwa na maswahaba, tukiacha maswahaba ina maana tunavunja yote. Siku moja kuna jamaa mmoja alisoma Libya, akaniambia mimi nadhani hadisi sahihi ni nne tu. Kuna wengine walitudanganya danganya. Nikataka kuuliza wana nani walitudanganya? Maswahaba walitudanganya. Nikamwambia mna shida, nisomee kwanza hizo hadithi. Unajua ukitaka kujadili na mtu sio haraka haraka, nisomee hizo hadithi. Hadithi ya kwanza alisema innamal a'malu binniyati. Nikamwambia wewe ulitoa wapi sasa? Silipokelewa na swahaba. Huyu huyu ndo alikudanganya tena unamkubali. Wewe vipi? Ha? Nikamwambia akasoma hadithi nne zote. Alafu hapakuwa hadithi zinaonesha kuwa tuswali swala ya laisha rakaa nne. Nikamwambia unakuwa unaswali rakaa ngapi? Nne. Ulivitoa wapi mQur'an? Nikamwambia tatizo lako ndo hilo. Tatizo tu ndo hilo. Wewe niambie sasa, wewe ulisema nne, alizisoma min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la yani innama al-a'malu binniyat man ahdatha fi amrina hadha fa huwa rad. Hadithi nne, al-halalu wal-haramu, al-halalu bayyin, nne amezimaliza. Nikasikiliza nikamwambia lakini wewe tumetoka kusali ya dhuhuri, ilikuwa tuko kwanza kwa mibu, wewe umetoka kusali ya dhuhuri, sasa umesali ngapi? Nne. Mqur'ani ziko hizo rakaa nne. Kantiza. Ina maana utaongeza ya tano tena, ongeza na hiyo. Alafu tutafika tunaenda ya magharibi sasa. Kanitizama, wewe unakuwa mkorofi korofi wewe. Sasa mimi ukorofi uko wapi? Ni wewe tu kukubali. Ukitaka kuvunja dini ni kutoa maswahaba. Ukitaka kuvunja dini ni kuondoa tu maswahaba. Hapa panabaki hakuna kitu. Tunafika tunaisha moja kwa moja. Sasa hamtaswali laidi. Hamtaswali swala zote. Naambieni mtaswali swala gani? Naambieni. Swala Mungu alizisema katika Qur'an zote tano. Alizipangia raka? Alizipangia? Tafuteni, hakuna raka. Mungu alimwachia mtume, we sema, waambie ni raka kam raka, adad rakaat. Mnasikia vizuri? Sasa hawa tumewatoa, si binaisha? Binafika binaisha. Alafu kila mtu atajiita Muislamu. Juu hadithi ilisema mtu anaingia kwenye dini, ha? Anaingia kwenye dini kupitia shahada. Bunya alislamu ala kam? Ani maneno ya nani? Aliyoyatupa haya maneno si tuliyajua. Si sahaba ndo alitufikishia. Tumtoe sasa, tutaanza kuyakataa. Tumishi kumuonaga mtume, tutayakataa. Matokeo kila na Mkristo atakuwa Muislamu, kafiri atakuwa Muislamu kwa sababu habimo. Nasikia matatizo ambayo yanakuja kuletwa na wale ambao yahdimuna alislam, wanataka kuvunja Uislamu. Lakinnahum ja'u bihadhihi alhila, walileta hii hila, huyu ujanja. Hila maana yake ni ujanja. Khudh ya bunay, kuna hila mbaya wanaita hiyal madhmuma, hila mbaya wa hiyal katika ilmu alfiqh. Wanachuoni madhahib, ashabu almadhahib alarbaa, watu wenye madhehebu nne wakubwa wakubwa, tunazungumza madhehebu nne kubwa kubwa, Abu Hanifa na nani na nani, walikuwa wanamfarid na baadhi ya madhehebu, lakini zikawa sio muttafaqa alaiha, sio muttafaqa. Vitu ambavyo walikubaliana na ni muttafaqa alaiha ni vitu vine: Alquran, al-Sunna, al-Ijma, al-Qiyas. Na kuna vile ambavyo kila umoja infarada bihi. Mfano Imam Malik alisemaga vitu vya Madina vyote ni dalili. Imam Malik. Imam Abu Hanifa akasema ilmu al-hiyal na yao ni dalili. Hila ni ujanja, lakini ujanja unaweza kuwa mzuri au mbaya. Ukiwa mzuri unakubaliwa katika dini, ukiwa mbaya hivyo hivyo unakataliwa katika dini. Mfano mtu anataka kutuambia tutoe maswahaba, huyu ujanja anataka kufika kuni? Sikutuvunja kuvunja Uislamu. La, sawa, ujanja huyu tumezungumza, ambaye anasema hadithi ni nne tu ndo nakubali, zingine sikubali. Nikamwambia hivi, nataka nijue tumeswali rakaa ngapi leo? Ha? Akanambia nne. Nikumbushe viko katika Qur'an. Hadha madha yusama, hii inaitwaje? Hila. Nataka twende ukae kimya, ufike fasi hauna cha kuzungumza. Siku moja Waislamu, hata unikha almataya, ili muadhini afike anatoa adhana, Imamu Abu Hanifa alikuwa anafutu masala, anafutu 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 na kuwasomesha watu. Akaingia mtu amempa talaka mke wake, talaka ambayo ni sharti ya sharti, kama utanisemesha mpaka adhana ya alfajiri ikatoka ndo talaka yako. Kumbe mwanamke alishatafuta talaka. Kuna wanawake wanaviziaga, aisha kuchoka, akitoka toka hivyo ni lazima ni atarejesha mahari, sio hivyo? Aisha kuchoka. Sasa yule mwanamke alishajitokea anataka kwenda. Talaka ya kwanza alipewaga, Kisha akakaa, talaka ya pili akapewa, kisha akakaa. Hii ni ya tatu, ina maana hii inamfikisha. Lakini hii talaka ina sharti, kama utanisemesha mpaka adhana ya alfajiri, sawa, lazima wewe utafika unakuwa ni taliq, yani utafika unawajibika, talaka itakuhusu. Nasikia vizuri? Imamu Abu Hanifa akakaa, huyu jamaa anakuja, alimsemesha mke wake, mimi naona kama huyu mwanamke atakuja kuniacha, sio hivyo? Mke wako mmekaa naye sasa, yeye anataka haiwezekani, anamsemesha asemi, anamsemesha asemi, saa 5 saa 6 anamsemesha Akaona sasa acha niende kwa shekhe wa fi lailati dhalma yaftaqadu albadr, wakati wa matatizo ndo watu wanakumbuka maskini. Alipokwenda kwa shekhe, Imamu Abu Hanifa akamwambia habari ni kadha wa kadha wa kadha. Imamu Abu Hanifa akamwambia kaa hapa. Akakaa. Imamu anasoma usiku, akakaa, yuko anasoma usiku imamu na nini, anafanya ibada zake. Saa 7 saa 8 yule jamaa akamwambia imamu, adhana itatoka saa 9. Imamu akamwambia nenda nyumbani nakuja. Akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani punde tu nani, imamu akamwambia muadhini, toa adhana. Yes, ndio imamu, toa adhana, lakini sio wakati wa adhana. Akatoa adhana pale, adhana ikatoka. Ule mama akamzungumzisha nani? Akamzungumzisha mme wake. Kisha imamu akaingia akamwambia sio talaka, alishakuzungumzisha kwa sababu hii adhana ambayo imetoka sio adhana. Adhana maana yake huwa ilamu nasi bidukhuli wakati salah, ni kuwafundisha watu kuwa wakati wa sala umefanya nini. Kwa hiyo ukitoa saa 4 wakati wa sala umeingia. Kwa hiyo ni adhana au sio adhana? Kwa hiyo adhana ni kuadhimisha watu wakati wa sala umeingia. Hii inaitwa nini? Hila, ujanja, lakini ambao uko mamduh katika ilmu alfiqi, liuadhina almuadhin, muadhini atoe adhana. Wallahu ta'ala. Lakinnahum ja'u bihadhihi alhila, wakaja na hii huyu ujanja ambao hauruhusiwi katika dini. Fa idha takallamu fi sahabata wa asqatu qimatahum madha yabqa hinaidhin min alwasitati bainana wa baina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wao wakawa wamezungumza kuhusu masahaba, wakavunja role na wakaangusha nafasi kima, nafasi kubwa na thamani ya maswahaba. Ukishaangusha na thamani ya maswahaba na nafasi yao, patabaki nini katika hii dini? Na ilhali mimi mnajua kuwa wao ndo wako baina yetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqasduhum qat'u sila, malengo ni kukata ule uhusiano, ule ukati, ile network ambayo inapatikana pale katikati yetu hiyo na waliotutangulia. Tukisha tuvunjwa hivyo, lazima tukose nafasi ambapo tutafanya nini? Tutakimbilia, tutakosa madoba, tutakwenda huku na huku, hatutajua, hatutakuwa na reference. Ndio maana kila siku hata nchi ambazo mnazisikia bad'an fi baladikum hadha, kuanzia hii nchi yenu na zingine zote zinakuaga zinalinda historia yake ya mwanzo, zinalinda watu wake wa mwanzo. Ukitaka kuwagusa wanakuambia kumbuka watu wetu wa mwanzo walisema hivi na hivi na hivi. Sasa sisi ndio Waislamu tukose kukaa na hawa ambao ndio walitufikishia hii dini. Nataka tufanye nini? Mtu anakuja anawaza analeta yake, unaona bana wale waliishi wakati ambao wapi wapi. Hili lote, haya yote ni mambo ambayo si sahihi. Kisha alawalina min almuhajirin wal ansar, waliotutangulia katika muhajirina na ansar. Muhajirina nilikwambia ni watu gani, ansar ni watu gani. Hata tadilla al-umma, ili umma upotee. Ukitaka kuvunja irole, ukitaka kuondoa hawa watu, umma utapotea, tutakosa cha kufanya, umma utapotea. Ukipotea ndo malengo yao. Wa illa falladhi famalladhi hamalahum ala sabbi sahaba, kipi kimewapelekea wao wanatukana maswahaba? Kipi kimepelekea wao wanatukana maswahaba? Mmenielewa vizuri? Kipi kuna hadithi takallama fihi ulama inasema kuna watu ambao sayatikum aqwamun yasubuna sahabati, kuna watu ambao watakujaga duniani watakuwa na tabia kutukana maswahaba. Fa idha raaitumuhum, mkikutana nao mkiwaona, fala tusalli ma'ahum, msisali nao, wala tusalli alaihim, msiwasalii siku watakufa, wala tunakihuhum, wala msiwaozi. Najua wanaotukana maswahaba ni wakina nani? Mmeshasikia wakina nao watu ni wajanja sana, mkiwa nao wanafika na hivi wameshabadili kutukana tukana hovyo hawataki, juu mtawachukia, mtawachukia. Kwa hiyo hal bainahum wa baina al-ansari, hal bainahum wa baina hal bainahum wa baina sahabata mushahana fi malin au, kuna msuguano baina yao au ambao wanatukana maswahaba, kuna msuguano baina yao na nani? Na maswahaba. Waliwahi kushwana kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya nini? Sababu ni ile ile, wao ndio walitufikishia hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna zaidi ya hilo. Hali sahabatu adhawhum wa bainahum wa baina sahabata qurun. Hivi maswahaba waliwahi kuwaudhi, na ilhali maswahaba baina ya hawa watu na maswahaba kuna karne nyingi sana. Hii tunamkuta tu mtu anamtukana Abu Bakri Siddiq, unamkuta mtu anamtukana Umar ibn Khattab. Alikosea nini? Alikukosea nini? Kuna kitu ambacho unajua wao walifanya kinakuja kubatilisha itikadi yako. Mutatawila, kuna qurun mutatawila, kuna karne. Alqurun jamu qarnun, jamu madha qarnun. Karne ni nini? Ni miaka 100, ni sikle siekle, sijui sikle, aiwa. Karne ni miaka 100. Hii miaka 100 inaitwa karne. Qurun ni miaka mingi, mia mia inakuwa mingi. Sasa mtu alikufa yuko huko, alafu unakuja kumtukana leo, kwa nini? Kuna kitu ambacho unataka kufikia, ima kuna kitu unataka kuingiza ili watu wakusikie. Jua akimsikia yeye aliona Qur'an, yeye aliona jinsi wahi unateremka, wewe unataka kumtukana, kuna lengo lako ambalo unalo. Falladhi hamalahum ala hadha bughdul qulub, kitu ambacho kimewapelekea kufanya hivi ni chuki za roho. Na mimi nakwambieni, roho ikichafuka kila mtu atafanya chenye anataka. Mnasikia hawa watu wote, haya matatizo yote ni roho kuchafuka, ni roho kuchafuka. Roho tu, roho ikiwa chafu, na kuhakikisheni kila mtu atafanya chenye anataka. Wao waulize wakabila, wanaziaga ukabila uko mikono, ukabila ni roho. Mtu anakaa, watu wanalinda hizi masiku, nikiwa mimi na huyu nika asili moja, namlinda, acha twende naye hivyo hivyo, twende naye hivyo hivyo. Umesikia vizuri? Twende naye hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu akinijalia, wiki ijayo siku ya Ijumaa nitazungumzia qiswatu ahmaqu min Jahiza. Ahmaqu, mtu mjinga sana duniani. Huu ni mgani wa Kiarabu, mithali ya Kiarabu. Yaani mtu mjinga duniani, na hapa kwetu yuko kabisa. Unaona tukiwa pembeni, sema wallahi wanatupeleka kwenye shirki. Wao ndio wanakuja, huyu jamaa yuko anatupeleka kwenye, mnaendea nini? Waje ulize mtu anapeleka watu anashore, wallahi alazim ya Abubakar, ni dunia ni hatari sana. Watu wanapeleka wa makaburini, misikiti kuna makaburi, watu wanakaa na wanaenda na wanawashorea. Akimaliza anawapiga kama ni 30 mil, 30 mil, 50, mambo yanakuisha, usawa wa mboga unaingia. Wakija huko wanasema wallahi bana, yale misigaro nasemaga ni kweli. Mimi natamani siku moja anite, angejichanganya anite siku moja, lakini hawezi. Watu wanaharibu umma. Yaani hivi Burundi tuisha kwa uchafu wote, nchi yetu hivi inaukubali. Bidaa, ushirikina. Yaani hivi ushirikina, uchawi sio kwa wazee. Hapana. Uchawi sio kwa wazee. Ushirikina sio kwa wazee. Ufumu ramli sio kwa wazee. Kupiga si hivi yote ni sisi. Tena haviko kwa vijana wa kawaida, wale wale wasomi wa dini ndio tunafanya. Shida sio hivyo, shida ni roho zilichafuka. Roho ina fikra zake, nitapata, nataka nifikie milioni 100 ngapi. Na wallahi ukiwa msomi wa dini, ukiwa na hiyo roho, unaweza ukaua, ukanyonga, kila kitu. Kila kitu unaweza ukakifanya ukiwa msomi wa dini. Naombieni, kuna mtu alitoka nje akanambia nimekusikia mambo yako. Nikamwambia ulinisikia nini? Eti ukisomaga dua irudi. Nikamwambia wallahi kadhabu alaika. Nani alikwambia? Nani alisema? Nasikia vizuri. Nani alisema? Na franga unakuja unaleta. Mimi hizo franga nizipeleke wapi? Wallahi ukiwa msomi wa dini una roho chafu, nakwambia ni mtihani. Utaua, utanyonga, utaiba, utakusanya vitu vya Waislamu useme ni vyako. Haviko. Simo mnajua. Haviko. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Hii ndio shida ambayo inapatikana.
Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna kuruni nyingi sana. Falladhina hamalu, wana bughdhu. Bughdhu ni nini? Chuki ya roho. Na haya ni magonjwa yanapatikana. Kuna magonjwa yanapatikana kwenye chuki, husda, ukabila, ukabila. Hivi ni vitu vinakwenda kwenye roho. Vikikita kwenye roho, na kuambia kuona haki ni vigumu. Kuona haki ni vigumu kwa sababu utafanya kila kitu. Roho ndio ina hapana, haiwezekani. Roho ndio inafanya nini? Na inamfanya mtu asili haramu. Roho ndio inamfanya nini? Mtu asizini. Zina. Baina kwa baina. Yani hakuna kitu. Hivi ukijificha ukienda kuzini hata kuona mtu, lakini nani anakuona? Aina mukaukiwa. Zina. Kuna watu wamekita kwenye zina. Wamekita kwenye zina. Hivi kuna watu ambao mkiwasikia kuwa wako na watoto wa haramu, walianzaga kukaa na wake zao kiharam haramu, wakazaa nao hata watoto wa haramu. Alafu wako wanatuambia qala Allah, aje mimi sisikii, mimi sielewi, mimi naanza aje? We dawa niliwaambieni, ukimpenda mwanamke inakuaje? Kuna shida? Si uende umuoe. Mtu alikuwa na uwezo, alikuwa na unasikia eti mtoto wa haramu. Hawa tukiingia kwenye nini ya sheria, unasikia ni lazima bana fatwa ya nani alikwambieni kama kuna dalil qat'i ya kukataza mtoto wa nje ya ndoa asirisi? Unasikia matatizo. Yaani kuna kitu kienda roho ikishachafuka itagongaga tu sheria. Kwa sababu mtoto wa ndani ya wa nje ya ndoa harisi. Sasa wewe ulisoma dini na uko naye, alafu unamficha ficha mwingine, unaona huyu ni kama tu huyo huyo, hausemi kimya, lakini ulimwengu tarikh la yarham. Historia haitamhurumiaga mtu aliyofanya kitendo kama hicho. Msifikiri kama historia itamhurumia. Hivi watu, kuna watu wako wanafikiria sasa pamekuwa nini? Pamekuwa aje? Haya ni matatizo ya roho Waislamu, matatizo ya roho. Na matatizo ya roho yako kwenye mimbari. Kama tukiyasema lazima tuyaseme, tuyaepuke. Tujue ndo ulimwengu jinsi ulivyo, ndo dawa, ndo itikadi, ndo Uislamu jinsi ulivyo. Wa ila hatutokufa Waislamu kwa hii hali. Hatutokufa Waislamu kwa hii hali, kwa sababu tuna magonjwa ambayo yako ushirikina unaufanya kimya kimya. Unakaa mshirikina. Unakaa mshirikina. Kwa nini? Muislamu mzima eti uweze ukafanya vitu vyako kwa kinyume cha shirki? Watu wamevaa mairizi, watu wamevaa hivi, watu nisomee dua shehe, nifanyie hivi. Vitu vya ajabu sana. Sio tu ya hayo, nendeni sokoni. Mimi nitumika sokoni, mimi najua. Nendeni sokoni. Sokoni kuna mambo ambayo manzalallahu biha min sultan. Mnanielewa vizuri? Mtu anakuja na kabido kake. Nimetoa kwa mwalimu wangu, shekhe wangu, anamimina. Vipi? Eti siwe au uwezi hapa sokoni hauwezi ukauzisha bila kufanya hivyo. Mtu mwingine amevalia hirizi, mtu mwingine karatasi ya talasim. Ha? Kuna mama mmoja alikuwa na karatasi ya talasim mpaka hivi hanitakagi. Nikamuuliza wewe ulitoa wapi? Anakataa. Nikamwambia hapa lazima unaambie mwenye, mpaka hivi hajamsemaga. Anamlinda. Talasim waliachana na mume wake. So, kila siku unaona wewe ndio sababu ya kuachana na mume. Wewe ulienda kwenye shirki. Nimwambia mume ananiuliza hii ni shirki au sio shirki? Mimi niseme aje? Nisaidie. Ningesemaje? Talasim kanyosha wallahi. Ananilani lana zote za ulimwengu. Kanyosha. Lakini wallahi nimbembeleza. Naambia aliyokupa hiyo talasim. Naambia. Najua mama ananijua na sauti itamfikia. Na ndugu yake ndo alimpa. Ananijua tu vizuri. Na mume wake kama naambie shehe, mimi nataka tu naambie kaulan wahidan, huu ni ushirikina. Walimpa talasim, si mnajua talasim. Aende sijua afanye nini, kaambia wallahi hadha ainu shirki, huu ni ushirikina. Kaambia shehe, unanichanisha na mume wangu? Kaambia so mimi ni ushirikina. Mume akatoka akamwambia wallahi talaqtuk, nimekupa talaka. Sasa hapo mimi ningefanyaje? Niulize, nataka mniambie jinsi ningefanya. Ningesemaje? Ugomvi unaanza. Sasa namwambia mama, basi nisaidie, nani alikupa? Jua najua akinipa nitafuta nachukua hii karatasi niende. Hapana, si alinikataza. Nilikula, alinilisha yamini. Yamini. Yani alimwapisha. Sasa tutakwenda. Mtu mzima yuko na watoto wameisha tumboni, anamfanyia twalasim na nini, uende umpe, ufanye nini? Vitu vya ajabu sana. Wanawake nao kopa mimi ya kwamba jullu minan nisa, wanawake wengi wako katika ushirikina.
Wanaoendaga huko ni wana. Mlishagaona wanaume? Ni wanawake. Wanakwenda kuomba nimfunge mme wangu, nimlinde mme wangu asioage, sioni mwanamke mwingine na nini. Wanaume ni wacheza mipira. Wanaume ni wacheza mipira, wanaenda kwenye shirki. Wacheza mipira wanajulikana, hata kama ni vijana wetu wa Kiislamu wanaenda kwenye shirki. Wengi, kuna wale ni wadogo, lakini na wengi wanakwendaga kwenye shirki. Zamani wakati tuko Ndahangwa, kuna siku niliwahi kuzungumza hichi kisa sana, wallahi ni waongo sana. Pale walimleta mtu sijua kachungi, hapo tulikuwa mwabule wekipe udogo udogo pale Ndahangwa. Na hapa ndipo niliona kama wallahi wale watu ni waongo tajali. Akawaambia, mnajua leo mtafunga 3-1. Hayo ndo maneno nayakumbuka. President akafurahi na nini, haya mzee ameshasema 3-1. Tulivyokwenda uwanjani wakaanza kutufunga goli moja. Tukasema zile goli zetu zinakuja sasa ni ngapi? 3, kwa sababu wao wameshachukua. La walai tulipigwa 3-0. Subhanal malikul jabbar. Hapo wanahnu sighar, mimi nikaanza kujifikiria. Sasa shida penye ilianza sikuelewa. Hapo niko nasoma kusuni wana saghir. Sikuelewa hali halisi ya mambo. Waislamu, ule mzee unajua alisemaje? Alisema kuna mtu alizini katika nyie. Mnasikia vizuri? Kuna mtu alizini katika nyie. Ule president alitufungaga ile siku. Alikuwa anaishi kule kule chini Ndahangwa Ndahangwa. Alitufunga akatupa chakula vyote tukaba hatukutoka. Atajiuliza nani alizidi sasa? Walipita wapi? Nikamwambia sintorudiaga tena mimi kwa haya mambo. Mnasikia vizuri? Uongo mtu anataka aendeshe maisha yake. Haiwezekani. Utakufa utaisha. Wallahi kuna mtu aliuzisha parsela yake kwa matatizo kama nyumba anaishi yeye. Eti shehe mwenzake anapitaga kwa lile tundu. Wewe unamuonaga, yeye namuona. Ndo maisha yake anaishi, akiona mjusi unaona amemleta, amemtuma. Yani ni vurugu kwenda mbele. Ukiishi maisha haya, wadai tawakkul lilhawadithi innaha lilhayy qabla almamati mamatu. Acha mambo kama hayo, utakufa kabla ya kifo kikubwa. Kabla ya kifo kikubwa, paka anapita, unaanza kusumbuka. Kwani paka apitaje? Paka akilia unaanza kusumbuka. Kwani paka aliaje? Nendeni Warabuni msikie. Paka zinalia kama 600 zote, moja inalia huku, nyingine huku, nyingine huku. Lakini hapa ikilia, mmesikia? Ameshakuja, amekuja. Ya akhi, we wapi? Ha? Watu unawaacha wa binti wa watu eti anamkosi, binti anamkosi. Mambo ya ajabu ajabu sana. Nini itikadi haijawa sahihi, haiko nzuri. Humu alladhina hamalu hadha din walbaba din fahum yuriduna yaqta'u sila, wanataka kukata mahusiano ya sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake, hata yusqit hadha din, ili dini ifanye nini, ifike mwisho na waiangushe, lakini haiwezekani kwa sababu jaa alhaq wa zahaqa albatil, haki inakuja na batili lazima iondoke. Inna albatila kana zahuqa, hakika batil ina nini? Ina nini? Ina utaratibu, haki ikija inaondoka. Kuna neno liko mjini, watu kwa nini tunazungumza zungumza haya? Tulindane, tulindane acha. Mimi nataka niwaulize, mnipe dalili ya nipeni njia ya kulindana. Tutalindanaje? Mtume alisema yale yale, kikadha wa kadha wa kadha, basi anta fulan, anta fulan, anta. Kuna watu walikuja wakasema sisi hatutaoaga. Mtume akasema hivi mnanishinda mimi ucha Mungu na kuhakikishieni ni makosa. Wengine wakasema si hatutalalaga. Hapo hapo akatibu, tajeni wabaya ili watu waepuke. Wallahu ta'ala alam. Nujibu ala silatikum inshallah. La, tumezidisha dakika mbili, hakuna swali. Kama ni mwanafunzi we baki, wanafunzi wote mbakieni. Mwingine ambaye ana swali ambaye yuko nje hajagi kwenye darasa, mwe mtaniuliza siku ya Ijumaa inshallah, kwa sababu muda umerepa. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمت امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.